Nani?
Nani, samahani, mimi sinaga utaratibu wa kutembelewa na watu. Unasikia? Na kanisani nilienda nani maana nanili sinaga hawatakuwa Zuberi.
Unasemaje?
Zuberi, Zuberi, Zuberi.
Nimeisha mimi.
Sio wewe tu, mimi pia nimeisha,
Nahisi joto.
lakini umeenjoy,
Nimeenjoy lakini kwenye hilo Zuberi mama nimeisha. Nahisi joto.
lakini si umeenjoy.
Nimeenjoy lakini kwa Zuberi kufika hapa mimi.
Halo, halo.
Halo. Halo.
Zuberi,
Zuberi amepata nini huku?
Zuberi kila siku hayo. Nanili, hebu subiri kwanza kidogo, saa kidogo.
Nani?
Ni mimi babangu nasajili laini kwa alama za vidole.
Mshenzi wewe, pepo puda, toka hapa nyumbani kwangu wewe. Nani amekwambia mimi hapa sina line? Toka hapa wewe, mshenzi mkubwa wewe. Akitoka mpenzi anapata wapenzi ambaye mpaka nimechanganyikiwa.
Anapata.
Hivi anaanzaje hiyo nyimbo?
Mimi nakwambia mwili umeshiwa ganzi.
Eh?
Mwili umeshikwa ganzi.
Pole, unasikia? Halo.
Halo.
Nitaka unasikia?
Huyu ametumiza huyu.
Sisi tutafika mbali.
Kabisa.
Njoo, unasikia kitu kimoja ambacho nataka nikwambie sana.
Babe. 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 Huku itatokea kula unisikii?
Hivi wewe mzima kichwani? Una akili sawa sawa? Umerogwa? Au labda una kitu chochote umezaliwa nacho ambacho hata mamako aliwahi kukuambia kwamba mwanangu wewe una kashida kidogo ambacho kinakupelekea mpaka sasa hivi ukubwani kidogo akili yako haitulii? Ni kitu gani unataka uambiwe au nitumie neno gani kukuambia kwamba sikutaki? Kwa nini unaning'ang'ania? Kwa nini unanisumbua? Kwa nini bado unanifuatilia Zuberi? Unataka nini kwenye maisha yangu?
Hapana Minashi, ni mapenzi. Mapenzi ndio yanaonifanya yaniendeshe hivi kwako.
Mapenzi gani? Mapenzi gani hayo ambayo hayaishi? Mapenzi gani ambayo mtu akisema haya mapenzi yameisha, sikutaki? Ni mapenzi gani ambayo wewe uelewi? Yaani wewe umependa kiasi gani au wewe ni mgeni kwenye hayo mambo? Si una familia Zuberi, tulia na mke wako jamani, sikutaki.
Minashi, umeona nimetoka kote huko nilipotoka na kutafuta mtaani, nikija kwako unanifukuza. Unafanya hadi mambo yangu sasa hivi hayaendi. Yote hii kwa sababu nakupenda. Nakuhitaji Minashi.
Unajua nimekasirika kiasi kwamba sasa naona nikiendelea kukasirikia sana sana nitakuja tu ni basi. Naomba tu niongee sasa naye polepole. Msikilize kaka yangu. Sikutaki, sikupendi, sikuhitaji, nishakusahau. Yaani sina chochote ninachokikumbuka kuhusu wewe. Yaani unajua maana ile ex. Sasa kwako wewe ex kubwa.
Minashi, sasa hivi una kiumbe changu.
Mtoto. Mtoto nishatoa. Haya, kingine.
Hapana. Hisia zangu zinaniambia mimba hujatoa, kwa sababu sisi kwenye ukoo wetu mimba zetu huwa hazitoki, na ikitokea hivyo usingekuwa duniani.
Kwa hiyo kwamba nyinyi kwenu mimba hazitolewi. Sasa basi, kwenu mimba hazitolewi. Kama ambavyo wewe kwenu umeaga, na mimi kwetu nimeaga kaka. Nimetoa mimba yako Zuberi. Sina mimba. Ukiliangalia tumbo langu hili lina mimba.
Halina mimba wala halina hata dalili ya mimba. Mimba yako nishatoa Zuberi. Sikutaki, niache na maisha yangu. Unanipa wakati mgumu, unanipa kero, unanisimamisha mabarabarani humu. Kero, aibu, fujo. Sitaki hizi, hebu tuache Aisha ya mambo.
Minashi, nakuhitaji. Nipe nafasi ya mwisho, nakuhitaji ma.
Bye.
Ah, friji langu bovu. Aisee Shem baby.
Niambie.
Ah, aisee wewe umenyoka. Hauna vipengele. Labda vipengele aja navyo Zuberi.
Kabisa.
Aisee, hivi Shem wewe ni wa Tanga eh? Maana unajua.
Hapana moshi.
Ah, si unajua Moshi na Tanga ni karibu, vinavyotenganisha si ni mlima? Na wewe si una mlima. Aisee baby, halo.
Halo.
Nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi.
Katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi.
Unajua Shem baby, unajua bahari haina mwisho.
Me.
Kwa Kiingereza anasema the ocean no end. Ah, kwa hiyo bahari haina mwisho, ni vivyo hivyo mapenzi yangu kwako hayana mwisho.
Alafu we baby, unakuwa kama mtunga mashairi vile.
Umejuaje? Mimi si nimesomea nanilii fasihi.
Nini? Ah.
Fasihi, mambo kazi ya fanani na sanaa.
Ah.
Maskini ningekufa mbwa mimi, wangeninyoa nywele kama Samsoni.
Wewe bado tu unaendelea kuongea umbea na huyu mtu?
Mimi Mume wangu tulikuwa tunatembea tu mume wangu.
Ah, mlikuwa mnaongea nini?
Amna mume wangu hajaniambia chochote.
Mbona nimeenda nyumbani nimekuta hujapika? Ulikuwa wapi muda wote?
Mume wangu, nilikuwa nimeenda kuchukua zile nguo kwa yule dada alafu nimekuta hayupo, ndio maana nimechelewa.
Sasa naenda huku. Nikirudi nyumbani nikute ushapika.
Sawa mume wangu.
Yaani mzee mimi sielewi. Yaani naona kama mapicha picha hivi. Mpaka napoteza appetite na mood ya kufanya kazi. Yaani
Ndugu yangu, kwa nini uishi kwa kuhisihisi? Kwa nini tusimfuate Mboneke mwenyewe tukamuuliza tukapata uhalisia?
lakini hii hapa imetokea zaidi ya mara mbili. Eh? Na inawezekana linalosemwa lipo kweli. Una hakika hiyo itasaidia?
Ndiyo, mimi na uhakika itafanya kazi. Ni bora tukamfuata yeye mwenyewe, tukamuuliza na tukapata uhakika kabisa, ili ujue unafanya nini. Niamini katika hilo ndugu yangu.
Sawa.
Ndugu yangu, wewe tulia, kama nilivyokuahidi, mimi ndugu yako, haya mambo yatakwisha. Mimi nakusaidia, niko na wewe bega kwa bega.
Halo? Nyie mmefata nini mtaani kwangu, wauaji wakubwa nyie? Au mmekuja kuniulia hapa hapa mtaani kwangu? Mlishindwa kule polini, mnataka mniulie hapa mtaani kwangu, si ndio? Halo?
Hamna.
Halo, wauaji wakubwa nyie. Halo?
Tunakuomba basi tuongee, hatujaja kwa hayo.
Hamwezi mkaacha, tabia ni kama ngozi. Halo?
Tuko na shida, tunaomba tusikilize.
Wewe tulia wa shati moja ya kipaimara, kaka wa Send Off. Wewe tulia kipaimara wewe.
Hatujaja kwa ajili ya hilo jambo, afu ameshapita.
Mnanisikia au niite mgambo? Alo, mnanisikia au niitie mgambo?
Tusikilize basi. Hayo yote kiongozi.
Alo? Alo, bado mko? Alo, mnanisikia au niitie mgambo? Wewe unanisogelea. Wewe usije ukanikamata. Wewe usije hapa kuna CCTV kamera.
Tuzungumze.
Alo? Bado uko hapa hapa au niitie mgambo? Alo? Mnanisikia au niitie mgambo? Nahesabu hadi 3. Alo? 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 Mnanisikia au niitie mgambo? Alo? Alo? Wauaji wakubwa nyie. Mimi sio mjinga bwana. Hamwezi mkanikamata hivi hivi. Alo? Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu.
Hivi wewe. Unajua sasa hivi ni muda wa kurudi Zuberi, unajiaminije mpaka unakuja sasa hivi hapa kwangu?
We naye, kumbe ndo hicho. Nyumbani kwako ni sana nyumbani kwangu.
Unajua sasa hivi ni muda wa Zuberi kurudi nyumbani kula chakula cha mchana wewe.
Wewe unachoogopa nini? Nyumbani kwako ni nyumbani kwangu, nasikia? Nivute kwako, niwe wako milele.
Kama toto.
Sasa nikwambie siri moja katika mapenzi ambacho watu wengi hawajui, sawa? Wapenzi wanaopendana kwa kasi zaidi waga wanaonekanaga kama watoto zewe yale mambo anayofanya. Mfano, abujubuju, ajiji jiji, imagine. Alafu nasema oh, sijui Zuberi kakuoa, hajakupa alama hapa. Sasa nipe wiki 2 au masaa 72 na kuvisha pete ya ndoa.
Ah.
Ondoka magetoni. Maana Zuberi wewe, yani wewe na Zuberi ni kama tu mnaishi getoni, mtu na mshikaji wake. Kwa sababu hajakuweka hii pete ya ndoa, imagine.
Kumbe.
Ndio. Alo, ulinimisi eh?
Alo. Hata sijakumisi alafu wewe. Huu ni muda wa Zuberi kuwa anakuja nyumbani. Akikukuta hapa, hem ni ondoka ende nyumbani.
Okay, sio mbaya. Zuberi anapikiwa, mi napakua. Imagine. Lakini huku ni misi.
Hata sijakumisi.
Ah, chekina. Toka huko, toka.
Bana, umeshaniona inatosha, nenda. Mimi kwa sija kukuta hapa.
Kama unataka mi niondoke, nifanyie kile kitu kizuri ambacho mi ndafurahi.
Sasa kitu gani jamani?
Whatever you like. Nako.
Kitu fumba macho.
Na?
Fumba macho.
Na?
Fumba macho.
Aha, okay. Tayari nimeshafumba. Sasa nataka hicho hapo kitu kizuri unionyeshe. Nataka unionyeshe hicho hapo kitu kizuri. Shembebi. Shembebi. Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification.